Daktari wa biolojia wa Uingereza Dr. Andrew Steele alichapisha kitabu kipya juu ya maisha marefu ya mwanadamu, akisema kuwa inawezekana kabisa kwetu kuishi vizuri kwa zaidi ya karne moja kwa msaada wa aina fulani ya dawa. Kwenye kitabu hicho, anasema kwamba utafiti katika uwanja wa senolytics, dawa ambazo hufanya kazi kuondoa seli ambazo zinadhoofisha kazi ya tishu, tayari zinaonyesha matokeo ya kuridhisha na zinaweza kupatikana kwenye soko katika muongo mmoja ujao. Ikiwa katika muundo wa kidonge, dawa hiyo ina uwezo wa kuondoa seli katika mwili wa mwanadamu ambazo zina jukumu la kuendeleza mchakato wa kuzeeka, hivyo kurudisha maisha yetu nyuma. Lakini je, hii ina umuhimu? Uko tayari kuishi miaka 100 zaidi? Mara baada ya kukamilika, dawa hiyo ina uwezo wa kuharibu seli za damu zinazokufa, zinayojulikana kama seli za senescent. Seli hizi ndizo huelekeza mchakato wa kuzeeka. Katika jaribio la mwaka 2020, panya ambao walipewa dawa hiyo ilionyesha kuboresha utendaji wa mwili na kuishi zaidi. Kwa kuzingatia kwamba kazi za jeni kwa wanadamu na panya zinafanana, wengi wanaamini matokeo yanaweza kuwa sawa pia. Lakini ni nani anayetaka kuishi hadi umri wa miaka 200? Wengi wanaotamani huduma hii ni wale matajiri wanaokula raha hapa duniani. Kwa sisi wengine wasindikizaji tu, wazo la kuongeza miaka 100 kwa maisha haya inaweza kuwa kama kusaini mafao ya mateso. Yaani badala ya kupigika na maisha ukafa ukapumzika, eti uje ujiongezee miaka mingine 100 ya kupigika tena. Itakuwaje umri wa kustaafu pia? Maana watu watakaa kazini mpaka wasahau, badala ya kupisha wengine, na hivyo ajira itakuwa ni suala gumu zaidi kuwahi kutokea. Binadamu wengi wasiotaka kufa ni wenye dhambi, hivyo wangependa kuchelewa ili wasikutane na adhabu inayowasubiri. Lakini walio wema wengi hutaka wawahi kufa, wajiepushe na laana mpya za dunia hii na wawahi neema zao kwa Mwenyezi Mungu. Wewe upo kundi gani? Teknolojia nyingine zitatumaliza, maana tutajazana hapa duniani, mtu ukose hata pa kutema mate. Hii ni The Checkpoint 101. Asante kwa muda wako.